Aqidatu salaf lazima tuisome, na huu ni mtiririko mrefu wa wewe kujipatiliza na kujiendekeza kwenye kusoma. Ukae chini usome, usikilize, uelekezwe. Hakuna njia shortcut. Sasa watu ambao wanabakia na Uislamu wa mazoea, vikao vya kielimu hawakai wala hawafuatilii hata kama wako mbali. Alhamdulillah, teknolojia imekwenda mbali, watu wanapambana, vijana wanahifadhi darasa, zinarekodiwa, zinarushwa, kuna magrupu. Mtu hafuatilii chochote, grupu lake limejaa upumbavu tu. Magrupu sio ya vibati ndio wamejaza huko. Kuna kibati ninapokea tarehe ijayo, magrupu ya marejesho, vikoba, yani vyama vya kijingajinga tu ndio aliojaza humo ndani. Magrupu ya kula, magrupu ya kukopeshana vitenge naye yumo humo kwenye vitenge, magrupu ya kukopeshana shuka, dume liko huko pia. Lakini magrupu ya da'wa salafia, durus, mbona huonekani? Magrupu ya Wapare, si magrupu ya Wachaga, hichi chama cha kuzikana, upumbavu huo. Kwenye mambo ya dini simu yake haina kazi hiyo, ni ujinga ujinga tu. Darasani hukai, kupitia mitandao hufuatilii. Haya, uko ofisini, uko bize, sawa. Wangapi wako bize wanafuatilia dini zao na wanapata maarifa na wanapata mawaidha, wanajua da, kumbe hili ni haramu, analiacha. Da, kumbe hili inafaa, ni kheri, anafanya. Hakuna shortcut. Sasa hawa watu hawa ambao wanadharau mambo ya elimu za dini na itikadi ndio wenye kuyumba na kuyumbishwa hivi sasa. Akipigwa malaria kidogo tu akaharisha, akilazwa tu pale Mawenzi, anaanza kuomba walokole waje, na huku nipitieni jamani, mniombee. Hajielewi, anaona ninaondoka hapa. Kwa hivyo wala hajui kwamba hapa ninakufa, nibakie na Uislamu wangu nikaze. Hii ndiyo sehemu ya kumkumbuka Allah na kuradid kalimatu la ilaha illa Allah. Anaomba walokole, wakitoka kitanda cha pili waje na pale kwake. Jahil murakkab, hana uzito wowote katika itikadi. Watu hao tunao wengi.